Everyone. I hope you're doing well, guys. Mimi, okay, tunaweza sema we are doing well because Mungu amekupea uhai hadi ukaona siku ya leo. Wale wako na shida, najua Mungu atawatendea jambo mazuri mazuri. Kama bado unahangaika una kazi, najua Mungu atafungulia njia na utapata kazi. Na kama kuna ile naweza jaribu kusukuma hadi nikupee connection, I'm ready to do that. There's the one of my fan here who connected me with someone, but I'm still working on that. Usione nimenyamaza na kila kitu, mwambie tano, mwambie tu anipigie, kila kitu itakuwa sawa. Okay, let me proceed. Mimi kitu ambayo bado sielewi kwa hizi missions ambayo nataka nielewe. Is there any betrayer in Stano's group? Is there a betrayer in Stano's group? Je, is Stano alive? Nimeona Mungu ametujalia tumeona Joshua. Je, is Joshua alive? Mimi kwangu mimi naomba sana Joshua kuwe alive because Joshua hana shida na mtu yoyote. And I hope yeye hajatolewa kidney. Na niliona venye yule jamaa alikuwa anamnyonga nyonga. Sijui kama amewaua, bado sielewi. Oh, jana pia niliona venye Rafa alikuwa anateswa. Mimi niko na swali kwa haya jambo inafanyika. Alafu tena nikaona Chisaka pia amekuwa kidnapped. Mambo sioni kama mambo inaendelea vizuri. Hii mwezi wa tatu imekuwa na kisirani mingi. Lakini najua Mungu atafanya jambo. Kwanza wacha nikuulize. Je, my friends, how did these people kidnap Stano? Kama wale wenyewe yule mzee even though kama Stano alimshika, alishika hadi mama yake na hawakuuliwa, aliwachwa. Hakuna mbaya, hakuna kitu mbaya Stano aliwafanyia. Lakini these people, they have gone to an extent wanatoa kidney ya Stano, tena nimesikia wametoa macho. Sasa jamani, ukitoa macho ya Stano mambo itakuwa aje? Mambo itakuwa aje? Nataka munielezee please. Umetoa hadi kidney ya Stano, kidney. Umetoa kidney na ako wapi? Stano ako wapi? Macho imetolewa, imeng'olewa, my friends. Jameni. Na hao watu wana wako na dawa ya kujificha kwa sababu huyu mzee ako na dawa. Do you want to tell me yule mzee kama yule ati umempata bado unampiga, ni wengine wako wapi? Si unamuua, unamalizana na yeye. You suit. Wale wamejitokeza wanaenda kusaidia Stano. Sijui hata nyinyi shida yenu ni nini? Si muende. Because I know Stano is anaumia mali yako na macho yake imetolewa. Na watume walisema wanaenda kusaidia Stano. Si mungefika before atolewe macho hata kidney. Si mungefika jamani? Ama shida ni nini? Unajua mimi sina uwezo. Mimi si mtume, mimi siwezi fika huko. Na hii kazi imeshinda hata polisi yenyewe. Sasa jana niliona Raf hadi nikasema kumbe Michael alienda. Mtume Michael alienda. Hata niliambia tu na one of my good fan. Mimi sikujua hata mtume Michael alienda. Sasa ameacha Rasa na struggle. Hey, nani ataokoa Raf? Yaani mtu anauza binadamu, viungo vya binadamu, yeye anaona anafanya business nzuri kabisa. Anasema anaharibiwa kazi. Surely. Yule mzee anasema ati Stano ameharibu kazi zake zote. Uko na roho ya kusema kitu kama hiyo? Kazi ya kuuza binadamu, kuua binadamu, unasema umeharibiwa kazi.
Na to make it worse, yule jamaa kuna mtu ako behind him. How can you say wewe ni serikali? Mzee wewe na mbona unasema wewe ni serikali? Na ningeomba ni kwetu kama upepo nitafute huyo mzee mali yako. Ningekuwa kama upepo. You know sometimes inabidi sometimes pia tutumie uganga kidogo. Unataka kuniambia wangapi tungetumia yule hao madaktari naonanga. Kuwe tu serious tutumie udaktari. Unajua hao watu hawezi jitokeza wote wakuje, hata yule OCS gaidi. Wakuje kama wanakula mavi ya punda. Wakuje kama wanakula nyasi. Wakuje hapo tuwaone waibike. Na wakuje kama wanakulana. Mtu anakula matako ya mwenzake, huyo anakula matako. Anauma anakula na anameza. Kila mtu hata yule mzee. Akuje huyu mzee ako na stano akule matako ya huyu OCS. OCS akule na meza. Na magaidi wote. Yaani these people jamani. Alafu my good fans. Kwani ilikuwaje jana? Hadi Chisaka akaenda, ilikuwaje? Can someone elaborate for me? Hata kama mlikuwa wanaume watatu, unachukuliwa aje? Si ukimbie. Mchana hiyo unachukuliwa, mchana unaweka kwa pikipiki mbio na wanaenda na wewe. Clone will not allow brother yake ateswe. Remember, Clone alitafutwa hadi Sudan. Chisaka utapatikana na ukiwa hai, nataka kupatikana, hakuna kitu hakuna, sitaki kitu akuguze. Lakini what I urge you people, let's now be careful. My YouTubers, those who are doing another loyalty test. Ukiona kesi itakupeleka mahali pabaya, kimbia, uko na familia yako, utulie. Manake hata watu wengi wao hata wakisaidiwa hawana asante. Hawana asante. Dave amesaidia watu wangapi? Amesaidia watu wengi na wao wamekimbia, wamekuwa against him. Someone like Tom Dave alimsaidia. Sasa he cannot even join Dave searching champion at Delvo. Very, very, very painful. Sasa hii Grace pia alishakufa. Mimi hata sina mengi la kusema, manake nimechanganyikiwa. Kitu naomba sana, nataka sister naye patikane, hata kama macho yake imetolewa, nataka ipatikane ikiwa hai. Manake akipatikana akiwa amekufa, sasa itakuwaje? Mtu ametolewa macho, mtu ametolewa kidney. Do you think this guy is alive? Oh? Joshua yeye amenyongwa, lakini I hope Joshua ako hai. Yule mzee kama mtashika yule mzee, yule mzee atamaliza nyinyi. Na Mungu sasa this is the right time to uniweke kama pepo. Niweke kama pepo, niende kwa huyu mzee. Niingie kwa matako yake. Nifurishe, nikuwe kama niingie. Nifurishe tumbo yake. Hadi heri pasuke hadi kufe. Niweke kama pepo Mungu. Niende. Niende kwake. Nikuwe tu kama inzi hivi na nguruma tanaingia katikati ya matako yake na kwenda na kaa upepo na fura huko na piga na pasua tumbo yake yote. Subscribe, like this video and share.